Wewe si mume wangu wewe? Tangia asubuhi na kutafuta wewe. Ulienda wapi?
Nilikuwa mishemishe natafuta riziki ili watoto wangu waweze kwenda chooni.
Mishemishe na kula mkononi huna hata kitu.
Ndio nipo kwenye mishemishe hivyo hivyo nanivurugia mishemishe zangu.
Sasa nenda safari zangu. Nikukute nyumbani, ole wako ukazule tena. Naondoka.
Nikifanikisha utanikuta nyumbani, kama bado sijafanikisha napiga mizunguko vile vile. Eti nikukute nyumbani. Wote watoto utawapa nini?
Allah! Allah! Allah!
Sasa umesikia? Mke wangu mwenzako hayupo. Kwa hiyo kitu cha msingi itabidi tuingie ndani.
Kweli hayupo, maana mke wako unavyomjua, akija hapa kutachimbika bila jembe.
Kaenda mbali, arudi sasa hivi. Yeye akitoka katoka kwenye vikundi vyake huko. Hawezi kuja sasa hivi, achana naye yule. Mimi namfahamu mimi. Mimi hapa nyumbani kwangu namjua mke wangu.
Na uhakika sana ingia ndani mke wako mwenyewe namjua.
Uhakika upo. Hatakuja sasa hivi. Mimi nanikwambia mimi hapa. Wewe tena unazungumza hayo. Wewe niamini mimi, mimi ndio mwenye nyumba hapa.
Makubwa. Hiki nini tena? Mume wangu huyu nani?
Yeye kaomba maji, kaja kuomba maji ya kunywa hapa na wewe.
Sija kuomba maji, hivi una akili wewe? Yaani wewe mzee wewe wa kutembea na mtoto kama huyu? Wewe si binti yako kabisa huyu. Wewe binti, wewe una aibu? Ah, sepa. Mbio haraka. Mpuuzi wewe, mtoto mdogo kiranga tu. Wewe mume wangu. Yule binti si kama mtoto wako yule.
Ah, mambo madogo na wewe. Mambo madogo ya kusamehe hayo.
Jamani.
Wewe unavimba vimba tu hapa, achana nayo na wewe hayo.
Antena na hivi mume wangu wewe huna taa haya. Wakunizalisha mke wako kutembea na binti kama yule. Sawa na umri wa mtoto wako wa mwisho kweli mume wangu. Sasa naondoka, naenda nyumbani, naenda kuchukua kila kilicho changu naondoka.
Nisamehe.
Nisamehe.
Mama nani? Mke wangu. Mke wangu.
Ha!
Ama kweli leo nimeyakanyaga.
Allah! Allah!